Karibu tena Fantastic Agency Afya Tips. Leo ni Jumatano nyingine ambapo tunaenda kujifunza na mwendelezo ule ule wa ugonjwa wa PID. Na kwa siku ya leo tutajifunza kuhusiana na madhara yatokanayo na PID. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapotoka. Madhara yatokanayo na PID. PID ambayo haikupata tiba inaweza kusababisha makovu na vifuko vyenye maji yenye wadudu kwenye mkondo wa njia ya uzazi wa mwanamke. Vitu hivi vinaweza kusababisha madhara ya kudumu kwenye viungo vya uzazi vya mwanamke. Madhara yanayoweza kutokea ni pamoja na namba 1, mimba nje ya mirija, kitaalamu tunaita ectopic pregnancy. PID ndiyo sababu kubwa ya mimba kutunga nje ya kizazi. Mimba huweza kutunga nje ya kizazi endapo PID imesababisha makovu ndani ya mirija ya uzazi. Makovu haya husababisha yai lililopevushwa kushindwa kusafiri ndani ya mirija ya uzazi kuelekea kwenye nyumba ya uzazi. Badala yake, yai unata ndani ya mirija ya uzazi. Mimba nje ya kizazi husababisha utokaji wa damu usio wa kawaida unaweza kukatisha maisha ya mwanamke. Lakini pia PID inaweza kusababisha ugumba. Uharibifu wa viungo vya uzazi huweza kusababisha ugumba, kushindwa kupata ujauzito. Kadri unavyozidi kupata PID mara nyingi zaidi, ndivyo hatari ya ugumba inavyozidi. Kuchelewa kupata tiba ya PID kunaongeza hatari ya ugumba. Maumivu sugu ya nyonga. PID inaweza kusababisha maumivu ya nyonga yanayoweza kudumu kwa miaka mingi. Makovu ndani ya mirija ya uzazi na viungo vingine vya uzazi huweza kuleta maumivu wakati wa kujamiiana na wakati yai linapodondoshwa, ovulation. Tubal ovarian abscesses. PID huweza kusababisha kutungwa kwa usaha na kufanya majipu ndani ya njia ya uzazi. Mara nyingi majipu haya hutokea ndani ya mirija ya uzazi na ovari. Asante sana kwa kunisikiliza. Tuseme kwa leo tuishie hapa mpaka wiki lijalo, Jumatano ijayo. Nikutakie utendaji kazi bora wa Fantastic Agency.